Mnamo tarehe 9 Machi mwaka 2020 muda wa saa 8 na dakika 8 mchana, baadhi ya wajumbe tulifika ofisini kwako Lumumba jijini Dar es Salaam tukiwa tumeambatana na ujumbe wetu wa kukuomba kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la fursa za kilimo kwa maendeleo ya vijana hasa wanavyuo ambao tulipanga lifanyike tarehe 21 Machi mwaka 2020. Barua yetu ilipokelewa na tukaambiwa na wasaidizi wako, Mheshimiwa jana tu ametoka Zanzibar, ila kwa sasa ametoka, ila barua hii imefika na tutaiwakilisha. Tukiwa njiani tunarudi Mbeya, kesho yake tunapokea simu ya kuwa Mheshimiwa umekubali kuja kuwa mgeni rasmi katika kongamano letu. Binafsi pamoja na kamati tunasema dhumuni letu la kwanza kabisa la kongamano hili likawa limeshakamilika, kwani tunaamini uwepo wako tu ni tayari kwamba kongamano letu litakuwa limekamilika.
Ukikoboa mpunga kwa mashine ya dizeli, gharama ya kukoboa na hatimaye gharama ya mchele lazima itakuwa juu. Mwaka 2015 katika vijiji 12,000 hapa Tanzania vilivyokuwa na umeme vilikuwa vijiji 2100 tu. Toka uhuru, baba wa taifa Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, tulipambana mpaka hapo, na tulikuwa sisi wenye watu wa CCM. Ni vizuri kukiri kwamba mahala fulani ulikosea na unajipanga kurekebisha na kuwa mtu bora zaidi. Kwa miaka 4 kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2019 tumepeleka umeme vijijini kutoka vijiji 2100 mpaka vijiji 9300. Moja, tumeintroduce, tuko chuo kikuu hapa, tumeintroduce protectionist policies kwenye kilimo na mazao yake. Rais Magufuli alipoingia alizuia sukari kuagizwa kutoka nje. Unajua effect tuliyoipata kiuchumi positive kwa kuzuia sukari kutoka nje ni kwa sababu hapa Tanzania sukari inatengenezwa kwa labor intensive technology. Kuna kiwanda kina mashamba yake, alafu kuna wakulima ni contract farmers kwenye kiwanda husika. Na model nzuri hapa Tanzania ni kiwanda cha Kagera na kiwanda cha Kilombero. Na hata tumewekeza zaidi kwamba sasa hata taasisi za serikali, magereza, mifuko yetu ya hifadhi ya jamii iwekeze kwenye kilimo cha miwa ili kuzalisha sukari. Mimi sikuwahi kufahamu sukari ni kitu kidogo sana, alafu sukari hauli ili kushiba, unataka tu utamu kidogo, lakini ole wako ipotee sokoni ndio utajua utamu kidogo maana yake. Tumezuia maziwa kuingizwa kutoka nje kwa kuyaongezea tozo kubwa. Amekwambia ni malengo hapa. Wenzetu wa Kenya wanazalisha maziwa mengi zaidi, lakini sisi tunazalisha maziwa mengi na hatuhitaji kuongeza mengi zaidi wakati yale ya ndani hatujayamaliza kwa maana ya matumizi yake. Kwa tumeintroduce tozo ziada kwa maziwa kutoka nje ili maziwa ya hapa ndani tuweze kuyanywa wenyewe bila yenye kule nje kupewa kuyapatia competition maziwa yetu ya hapa ndani. Vifaranga vya kuku tulikuwa tunaagiza kutoka Kenya. Tumeintroduce pia utaratibu mgumu kidogo kuleta vifaranga kutoka nje. Ndio maana kipindi fulani mlisikia, unajua kwenye uongozi wa nchi wakati mwingine mnatakiwa mtuelewe, mkiona sarakasi fulani zimepigwa ni kwa maana njema kabisa ya kulinda maslahi ya nchi yetu. Tuliwahi kusikia vifaranga vimechoma moto pahali, ndio? Ndio, ni kazi maalum ya kuhakikisha ya kwamba vifaranga vya nchini ndio vinauzwa kwa Watanzania wenyewe. Hata wao hufanyia michezo kama hii. Ulipata kusikia wanasema madereva wote wa Tanzania wana cross border zetu kupeleka mizigo nje wanaumwa corona, lakini sisi tumewapima hawana corona. Wakienda upande wa pili wakipimwa wana corona, ila wakwao wakiwapima hawana corona. Tukija kwetu tukiwapima hawana corona. Tukajua huu mchezo. Sasa katika michezo na bidhaa tunazopeleka Kenya pale, vitunguu vyote asilimia sijui zaidi ya ngapi vinatoka wilaya ya Karatu, wilaya ya Arusha. Lakini huwezi kupeleka lori kwenda Kenya ukampate mnunuzi kule kule Kenya ukamuuzia bei unayotaka, kwa sababu dereva ana corona. Kwa hiyo wanachotaka ni wao waje kununua kwetu kwa bei wanayotaka wao. Basi nafikiri mlishuhudia wakuu wa mikoa wakawa mgomo, Wakasema kuanzia leo, kwanza tumegundua madereva wengi kutoka Kenya wana corona, kwa hiyo hakuna kuingia nchini kwetu. Kwenye uongozi wa nchi mkwara mara moja moja unaruhusiwa. Na leo mambo yamestabilize, biashara inaendelea kama kawaida. Tumeondoa tozo, wamezungumza wazungumzaji waliotangulia, tozo zenye kichefuchefu. Alizungumza mzungumzaji wa kwanza mchokoza mada, tozo zaidi ya 114 kwenye kilimo, kwenye ufugaji, mifugo na uvuvi. Unajua zamani kuwa na ng'ombe ni mzigo, kwa sababu kila ng'ombe uliyekuwa naye tulikuwa tuna tozo pale inaitwa tozo ya kwato. Sasa kutoa kwato za ng'ombe huwezi, lakini ng'ombe hujamuuza bado uko naye nyumbani, lakini lazima umlipie tozo hiyo kwenye halmashauri. Tozo kama hizo na nyingine 114 tumezifuta. Hii ina demand ubunifu zaidi kwa halmashauri kutazama vyanzo vingine vya kujiletea mapato. Lakini sasa wakulima na wafugaji tumewaongezea maeneo, wote ni mashahidi hapa. Rais aliunda tume ya mawaziri wakazunguka nchi nzima, na hawakuzunguka kwa magari kwa sababu ya uharaka na umuhimu wa jambo la kilimo na mifugo. Wale mawaziri walipewa helikopta mbili za jeshi kubwa kabisa, wakazunguka mawaziri 12 nchi nzima. Leo tunapozungumza, maeneo ya wafugaji na maeneo yenye vijiji ambavyo walikuwa wanahitaji maeneo ya ziada ya kulima yameongezwa maradufu. Kabla ya mwaka 2015 Benki ya Kilimo ilikuwa mpeche mpeche kabisa. Ndani ya miaka 4 Benki ya Kilimo imewezeshwa kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 320. Ndugu yangu Malembo, kama hujawahi kwenda TADB ama hujawahi kwenda kwa Kuzingua, tuchekiane baada ya hapo. Na hii ni changamoto kwa wengine ambao mna miradi mizuri yenye tija, ina watu wengi na ina faida kwa haraka kwa watu wengi. Ndio mantiki ya kwa nini tulianzisha Benki ya Kilimo. Na hakuna maana una eka zako 100 ziko tayari, umezipima, kwa sababu hiyo inawezekana, na unataka kulima mahindi na ulishaanza kulima mahindi kitaalamu kisasa, umelima eka 10 na mahindi mengi yameonekana, Benki ya Kilimo lazima ije ikufanyie supplementation. Ukalima eka zote 100 ukawalipa pesa yao. Lakini kwa sababu hapa wengi ni vijana, ziko fedha za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mkijiunga watu 10, mimi nimekuwa nikiwapigia hesabu vijana, kila mtu anayetoka chuo kikuu anaanza mara ya kwanza, hajawahi kufanya biashara, tumpe milioni 1. Mkiwa 10 ni milioni 10. Milioni 10 ukipata na ushauri wa Malembo Farm, mnaweza mkawa na fish cages moja au mbili Ziwa Victoria. Mnapanda basi kwa awamu kwenda kukagua, na mnaweza mkamweka mtu mmoja pale, mpiganaji mwenzenu, mkakaa kule kwa shift. Mbona mkiwa mnakaa hapa hostel hazijatosheleza bado mnakaa huko Uswahilini, au sivyo? Sasa mnaweza mkaweka watu wawili kwa shift kwa milioni 10 ndani ya miezi 6 mna milioni 40. Milioni ni biashara gani unaanza na capital ya milioni 10 ndani ya miezi 6 kupatia milioni 40? Ni hiyo ya aquaculture, fish farming. I leave that to you as a challenge. Sikiliza nikwambie, mimi tangu nimetoka chuo sijawahi kuajiriwa. Watu wamenitia mimi adabu ya kuniajiri na kuniweka kiofisi kwa mshahara wa mwisho wa mwezi ni CCM na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano basi. Lakini miaka 10 nimeishi town, mimi ni mshauri mwelekezi wa mambo mbalimbali. Ukija kwangu nataka mambo ya kilimo, nitakuteremshia utaratibu wa kilimo. Ukija kwangu unataka kuanzisha kampuni, nitakuteremshia utaratibu wa kampuni. Ukija kwangu sina matatizo na nini, nitakushauri na ushauri na sana natoa na cheti ninacho kutoka hapo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.